Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha Handasatul Alaqat, yani kujenga mahusiano au uhandisi wa mahusiano, kuyajenga mahusiano yetu yakawa mazuri, yakawa mahusiano healthier. Katika kipindi kilichopita tulisimama muda mrefu katika aina mbili za mahusiano, nayo ni deep relation, mahusiano ya ndani, na yale mahusiano ya juu, shallow, ya juu juu tu. Na tukasema mahusiano ya ndani kabisa yanatakiwa yawe baina ya mzazi na mtoto wake na mtoto na wazazi wake. Lakini katika mazingira tulionayo mahusiano haya yamekuwa ni shallow, ya juu juu sana. Kwa sababu ya nini? Ya nature za wazazi kuwa wanayachukulia mahusiano yale ni kama ya amri, kuuliza maswali na majibu, yanaharibu mahusiano yale. Lakini mahusiano ya kijana na rafiki wa nje yanakuwa ya ndani zaidi, ya siri zaidi, ambayo yalikuwa hayatakiwi yawe hivyo. Na tukatoa maangalizo mengi. Leo tutaangalia vile vile mahusiano ambayo ni haramu, mahusiano ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhiki nayo. Tunahimizwa kuwa na mahusiano, tunahimizwa kujenga mahusiano, na kipindi chote kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tunaangalia jinsi gani ya kutengeneza mahusiano mazuri kwa mujibu wa taratibu na sheria za Kiislamu. Lakini kuna mahusiano haramu, hayaruhusiwi kwa Muislamu kujiingiza katika mahusiano ya aina hii. Yapo aina nyingi, lakini mimi ningependa kuyazungumzia katika kipindi cha leo ni mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke ambao hawana sio maharimu. Hakuna mahusiano ya aina hii. Hakuna urafiki kati ya mwanamume na mwanamke. Hakuna urafiki huo katika Uislamu. Hakuna mapenzi kati ya mwanamume na mwanamke. Sisi tunapendana, tunafanya kazi pamoja, tuko katika mtaa mmoja, tunafanana katika baadhi ya mambo. Hakuna, hayo ni haramu. Na nazungumza hivyo kwa sababu jamii iweze kutufahamu. Leo jamii yetu imechukua tamaduni za kimagharibi. Sisi tamaduni zetu ni za Kiislamu. Tamaduni za Kiislamu ziko wazi. Zinasemaje? Ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kauli za wanachuoni wa Kiislamu waliotangulia. Tamaduni zetu za Kiislamu ziko hapo. Mwanamke na mwanamume hawezi kuwa marafiki, labda awe mume na mke, lakini boyfriend, girlfriend, family friend, sijui kitu gani friend, sijui colleague, sijui kitu gani katika kazi, sijui hivi vitu vyote ni misamiati tumejitengenezea sisi wenyewe, haipo. Huwezi kuwa na boyfriend wewe msichana ukarudi usema huyu rafiki yangu tu, tuna study pamoja, group discussion, sisi tunabadilishana topics, sisi tunafanya nini. Hiyo ni haramu katika Uislamu. Hamna urafiki wa aina hiyo. Mimi nimetembelea vyuo vikuu vingi, nakwenda kuwatembelea vijana, nazungumza nao, na nimekuta kuna misconceptions nyingi zinazohusiana na masuala ya mahusiano kati ya watu wa kike na kiume, kwamba unajua shekhe, haya tu ni mambo ya kawaida katika dunia tulionayo sasa hivi, huyu ni rafiki tu. Rafiki anakutembelea mpaka kwenye bweni lako, mpaka kitanda unacholala, unamwagiza sijui akuletee nini, mara akuletee kitu gani. Rafiki tu. Hakuna urafiki wa aina hiyo shekhe, naturally hakuna. Hapo lazima kuna kitu kinahitajika ndani yake. Mnaweza mkavumilia mwaka, siku, siku ya pili, lakini mwisho wa siku lazima shetani atakuwa watatu, ataingiza alaka mbaya. Kwa hiyo hakuna urafiki wa aina hii. Sisemi kwamba wasichana wawachukie wa vijana wa kiume kwa sababu ni waharibifu wote na nini, la. Mahusiano yanayotakiwa kuwepo ni yale mahusiano ambayo tuliyazungumza kuanzia mwanzo, kama ni temporary relation, kutokana na kitu fulani, kuna kitu fulani temporary, yani yanakatika pale pale yakimalizika. Mahusiano yanatakiwa yawe sathi, yawe ya juu kwa juu, yani shallow, yasizame ndani, asijue chochote kinachohusiana na wewe binti au kitu chochote, shallow, kwa sababu mnakaa sehemu moja, mnasoma darasa moja au mko katika ofisi moja. Hii lazima Muislamu aelewe. Leo kuna wanawake wengi wa Kiislamu wanafanya kazi maofisini, wanakaa na wafanyakazi wenzao ambao ni wanaume. Inawezekana na wao wameoa au hawajaoa, na wameolewa au hawajaolewa. Sasa wengine wanasafiri katika assignment za kazi pamoja, wametumwa. Hii haiwapi uhalali wakasema kwamba sisi tumeshakuwa sasa ni marafiki, wakaanza kupigiana simu, wakaanza kutengeneza appointment za kukutana, huko walipokwenda wakaanza kualikana dina, wakakutana nini, sisi friends bwana, colleagues, tunafanya kazi kwenye idara moja, tuko katika mkoa, tunaalikana chakula kwa sababu lazima tule mahotelini bwana. Haram katika Uislamu, huwezi kuendelea hivyo, hamna mahusiano ya aina hiyo katika Uislamu. Ni lazima Mwanaume aelewe mipaka yake. Lakini muhimu zaidi ni lazima mtoto wa kike aelewe mipaka yake, na ni lazima kama mtoto wa kike ameolewa, mume wake aelewe mipaka ya mke wake katika masuala haya ya kimahusiano. Sisemi kwamba amzuie asisafiri, asiende kufanya kazi au nini, lakini lazima afuatilie hatua kwa hatua. Ni lazima ajue ile mipaka inakuwa iko vipi, na amwamini mke wake ni sahihi, lakini lazima ampe ile culture ya Kiislamu inataka nini katika lile jambo, ili kuondosha uharamu katika mahusiano ya aina hii. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya madhambi yanafanyika kwa hoja kwamba tunasoma pamoja, kwa hoja kwamba ni rafiki yangu, kwa hoja kwamba wazazi wangu wameniamini, mimi nasoma university, niko Iringa, nasoma university, niko Dar es Salaam, na wanajua wamenilea vizuri, kwa hiyo siwezi kufanya mambo kama haya, hawa ni marafiki tu nakuwa nao. Lakini unatengeneza urafiki ambao ni deep deep deep, ambao katika Uislamu hautakiwi. Unatengeneza urafiki ambao ni wa muda mrefu wa kudumu, wakati ulikuwa unatakiwa uwe ni temporary, kwa sababu pale kuna vitu tu ambavyo mnashirikiana. Kwa hiyo hapa, ndugu zangu, nitoe wito kwamba hakuna uhusiano wa aina hii katika Uislamu. Uhusiano huu unakuwa ni haramu. Mke wa mtu anachati na mwanamume wa mtu mwingine kwa sababu wameunganishwa na kazi. Bwana chati mpaka usiku, faili zimefanya nini, sijui yule mtu amejibu nini, system imefanya kitu gani, kesho utaingia saa ngapi, nani. Hairuhusiwi. Mahusiano naye hairuhusiwi. Haya yamevuka mipaka ya mahusiano. Hata kama ni mwanamume lazima atajisikia vibaya. Hali kadhalika mwanamume kuchati na koligi wake wa kike ambaye anafanya naye kazi muda wote, simu, umefanya nini, unakwenda wapi, umepata wapi, unafanya nini nani. Mke wake anasikia nani huyu, tunafanya naye kazi fulani, huyu tunatoka naye, mara kampigia simu, baba fulani yupo, naomba niongee naye mara moja na hivi. Okay, ni mambo ambayo, lakini kuna mipaka katika mahusiano ndugu zangu. Haya masuala ya kimagharibi tunayafuata sisi. Wa magharibi wenyewe wameshaanza kuyakimbia. Sasa hivi nchi za magharibi kesi nyingi zimejaa kule za masuala ya watoto wa nje ya ndoa. Yaani imefunguliwa mpaka mahakama ambazo kazi yake kubwa ni kuangalia DNA ya watoto. Yaani kila anayezaa na mke wake sasa hivi hana imani kwamba ni mtoto wake yule. Mpaka waende kwenye mahakama ya DNA ndio aambiwe hii mtoto wako, basi ndio wanaanza kumhudumia. Kinyume cha hivyo sio mtoto wake. Kwa sababu gani? Masuala ya zina imekithiri, yani mke anafanya zina na watu na marafiki wa mume wake na wanafanya nao kazi, yani imekuwa iko wazi. Ndio tunapelekewa sisi kwenda katika hali kama hii. Kwa sababu gani? Relationship, mahusiano haya ambayo ni haramu. Kwa hiyo ndugu zangu, haifai kabisa katika Uislamu kuwa na mahusiano ya aina hii kati ya mwanamume na mwanamke. Lakini vile vile tuangalie mahusiano kati ya sio tu kati ya mume na mke, lakini mahusiano kwa ujumla, lakini kwa upande mkubwa itakuwa inazungumzia kati ya wanandoa. Na ningependa katika maeneo haya nitakayozungumza nisigusie mahusiano yanavyotakiwa kwa wanandoa, kwa sababu nimeyazungumzia sana katika programs nyingi, na kama mtu anataka kuyafuatilia anaweza kwenda katika YouTube yangu akaangalia, akakuta kule kuna saikolojia ya mwanamke, kuna saikolojia ya mwanamume, nimezungumza kwa kirefu sana, ataipata jinsi gani ambavyo Uislamu unatufundisha. Lakini hapa nataka nizungumzie mahusiano ambayo yanaitwa toxic relationship, yani mahusiano yenye sumu, mahusiano mabaya kabisa. Haya ni aina ya mahusiano yapo, na mahusiano ya aina hii yanapatikana sana katika maisha ya wanandoa, na vile vile yanapatikana sana katika watu ambao wanafanya kazi pamoja. Tutakuja kuona huko mbele jinsi yalivyo, lakini kusema kweli ni mahusiano ambayo yamesababisha madhara makubwa katika jamii. Toxic relations, mahusiano ya sumu yameleta madhara makubwa kwenye mujtama, yameleta maradhi mengi ya nafsi. Wengi sana ambao wako katika mahusiano kama hawa wanapatwa na stress na huzuni, inawapelekea kukosa raha ya maisha, inawapelekea kuwa na hofu ambazo hawazifahamu, inawapelekea kuchukia maisha ambayo wanaishi, inawapelekea kuchukia ndoa walizokuwa nazo, inawapelekea kuchukia kazi wanazozifanya, inawapelekea katika jamii kuwa ni watu ambao sio wazalishaji tena, hawana fikra nzuri za mbadala. Kwa sababu gani? Wameathirika kisaikolojia. Kwa sababu gani? Ya mahusiano yenye sumu ndani yake ambaye yanaitwa toxic relations, mahusiano mabaya kabisa. Wakati mwingine katika mitihani ya maisha mtu anapata mtihani wa kuwa kwenye mahusiano ya sumu, yani hajapanga yeye mwenyewe, lakini anapata mtihani wa aina hii. Na toxic relation, mahusiano haya mabaya yenye sumu, yanaweza kuwa kwa mwanamke, yanaweza kuwa kwa mume, yanaweza kuwa kwa baba wa familia, yanaweza kuwa kutoka kwa rafiki, yanaweza kuwa ni partner wako katika biashara, yanaweza kuwa kwa bosi wako katika sehemu unayofanya kazi, Yanaweza kuwa yani toxic relation inaweza kupatikana katika maeneo yote haya. Kuanzia wewe na mke wako nyumbani, mume akawa ni toxic relation, au mke akawa ni toxic relation, au bosi wako kazini, au mtu unayefanya naye kazi katika sehemu moja, au baba kwa watoto wake, ikawa hivyo. Kwa hiyo inaingia katika maeneo yote na inaharibu vibaya sana mahusiano na inaleta maradhi mabaya sana ya kisaikolojia ambayo kusema kweli hatutakiwi tuwe nayo kwa sababu ya mahusiano tulionayo. Hii ni aina mbaya sana ya mahusiano. Na ukijikuta una mahusiano na mtu mwenye tatizo hili la toxic relation ambalo kitaalamu wanaita narcissist, na Kiarabu wanasema anarjisia. Hii ni aina ya maradhi ya kisaikolojia, maradhi ya nafsi, psychopath, ambayo tiba yake ni ngumu sana, na mwenye maradhi ya aina hii hajitambui, hatambui kwamba anaumwa. Yeye anajiona yuko sawa sawa. Yaani ubaya wa maradhi haya ya narcissist ni kwamba, au mwenye toxic relation, yeye hajui maradhi yake, hajui matatizo yake, na anajiona yuko sawa, na anaona watu wengine ambao wanamuona yuko sawa ndio hawako sawa, yeye ndio yuko sahihi. Sasa hapa ndio tatizo linakuja, kwa sababu hawezi kutibiwa kwa sababu hajui tatizo alilonalo, na ukimuelezea tatizo hilo ndio tatizo linakuwa kubwa zaidi. Sasa huu ni msiba kusema kweli. Mtu anapojikuta yupo katika mahusiano na mtu wa aina hii, yani subhanallah, tatizo lake na maisha yake yanakuwa ni magumu sana. Kwa sababu gani? Lipo katika shakhsia ya yule mtu. Mtu aina hii ambaye ni narcissist au narjisia anaweza kuwa labda ni mume. Mara nyingi wanakuwa wanaume, wanawake wako lakini ni wachache sana. Au anaweza kuwa ni rafiki yako, au anaweza kuwa ni bosi wako kazini, au anaweza kuwa mtu aina hii. Kwanza hujiona kwamba yeye ni bora kuliko mtu yote mwingine. Hili ni jambo la mwanzo. Na anajiona yeye ni muhimu kuliko watu wote. Anajipenda na anazipenda fikra zake na anazithamini kuliko fikra za mtu yote. Anajiona kwamba yeye ana akili kuliko watu wote wengine, na anahisi kwamba watu wote wengine wanaishi kwa fadhila zake. Kama ni mume, basi anakuona wewe uko pale kwa sababu ya fadhila zake. Akili zake anakuzidi, fikra zake zinakuzidi, na kama ingekuwa sio yeye usingekuwa uko pale na usingeishi vile. Kwa hiyo anapo hata zungumza na wewe anakuhisisha kwamba wewe si lolote si chochote bila mimi. Yaani wewe una mambo yako yote, maisha yako yote yanategemeana na mimi. Ndio anataka kuhisishe katika hali kama hivyo ili uweze kumtegemea. Ni mtu ambaye anapenda uwe unamsifia siku zote, yani usimkosoe. Kama ni mume, kama ni rafiki, kama ni baba, iko hivyo hivyo. Hapendi kukosolewa. Anafikia malengo yake anayatarajia kupitia katika watu wengine. Yani yeye mwenyewe hawezi kufanya, lakini anategemea kupitia kwa watu wengine. Lakini pamoja na kupitia kwa watu wengine, hataki kuwahisisha wale watu wengine kwamba yuko hivyo. Kwa hiyo wanawake wengi wanalalamika tabia za waume zao. Ukweli ni kwamba wengi ambao wanalalamikia tabia hizo wako katika sifa hii ya narcissist. Ni maradhi magumu sana ambayo iko njia ya kutaamiliana nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tukiwa na nafasi katika vipindi vinavyokuja, tutaelezea jinsi gani ya kutaamiliana na mtu wa aina hii na kutengeneza mahusiano baina yako na mtu mwenye sifa za aina hii. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.